Mbali na COVID-19 ni kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kutoa huduma jijini Nairobi, Meja Jenerali Mohamed Abdalla Badi, Ijumaa hii alikabidhiwa rasmi jukumu la kuongoza shughuli za utoaji huduma muhimu jijini kufuatia makubaliano kati ya serikali ya kaunti na serikali kuu mwezi uliopita. Waziri wa Utalii Najib Balala, ambaye alikuwa mwenyekiti wa jopo la mageuzi jijini Nairobi, Abdalla hati ya mwongozo wa kazi yake mpya, huku afisa huyo mwandamizi wa jeshi akiahidi kuleta mpangilio mwafaka na kurejesha nidhamu na ustaarabu katika uongozi wa serikali ya kaunti ya Nairobi. Aidha, amesisitiza kuwa atazingatia kutekeleza maagizo aliyopewa na Rais Uhuru Kenyatta, yakiwemo ya kukomesha ufisadi na kukabiliana na makundi ambayo kwa muda mrefu yameteka nyara shughuli za utoaji huduma jijini Nairobi.
Legal and that is binding. Previously, what we did, the formation of the Nairobi Regeneration was an informal understanding between the county government and the national government. It got support technically for 2 months, and then that support fizzled out.
Over the office, and I would like to assure everybody that within the 100 days you will see that the projects that were started by Honorable Balala and his committee will take off. Of all, I live in Nairobi, so I know what transpires in Nairobi. Whatever affects Nairobians, I'm affected.